Rais William Ruto amepuuza madai kwamba kuna mpango wa kubinafsisha bandari ya Mombasa. Badala yake, Rais Ruto amesema serikali itahakikisha kwamba oparesheni katika bandari hiyo zinaimarishwa ili bandari iwe na faida zaidi. Na kwa sasa bandari ya Mombasa imeorodheshwa kama ya 326 kwa utendakazi kati ya bandari 448 duniani. Rais amesema hayo huko Mombasa wakati akikamilisha ziara yake. Chemutai Goin na mengi zaidi.
Baada ya tetesi kuibuliwa na viongozi wa Pwani kuhusu iwapo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa na nia ya kuuza bandari ya Mombasa kwa mmiliki wa kibinafsi kwani haipati faida ya kutosha, Rais leo ametoa ufafanuzi wake.
Tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private ya watu fulani. Hiyo tumekubaliana. Tunaelewana? Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza.
Rais hata hivyo amesema ipo haja ya kusaka busara ya wawekezaji ili kuifanya bandari hiyo iwe na faida.
We need a whole port development plan. Na ndio sababu tumetangaza vile tutakuwa na concession ya muda ambaye watu wataleta investment zao. Tumetangaza vile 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 tutajumuisha port yetu ya Mombasa, transport logistics na special economic zone, because that is what you need to unlock the potential we have in the port of Mombasa.
Kulingana na Rais Ruto, kwa sasa bandari hiyo imeorodheshwa nambari 326 kati ya 348.
Kwa sasa tunapata karibu shilingi bilioni 15, bilioni 20 ya mapato katika bahari hii, lakini potential yake ni between 120 and 150 billion shillings every year.
Mojawapo ya mipango ya upanuzi ni kupitia mradi wa Dongo Kundu, Rais akiungama kuwa tashwishi zimeibuka kuhusu ardhi.
Nimeweka kwa budget yetu shilingi bilioni 1 ya kutatua matatizo ya absentee landlords na vile tunaweza kunegotiate na wao ndio tuweze kuondoa usquatter kwa hii pwani. I committed myself, I have every plan and intention to deliver.
Viongozi kutoka Pwani nao wanamtaka Rais kuipandisha hadhi hospitali moja katika ukanda wa Pwani hadi daraja la 6 maarufu level 6.
Nitaenda nitafute pesa kati ya bilioni 5 na bilioni 10 tujenge, to upgrade one of the facilities in Coast to level 6. Ndio watu wasiende tena Kenyatta kule mbali, kuwe na hospitali ambayo iko na hiyo uwezo hapa.
Rais baadaye alizindua rasmi kituo cha ufundi cha Kinango. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.